Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuamsha salama leo. Kijua kama hichi tunakiona, wana Simba tunaendelea kuwa na furaha ya
Bwana, hamasa sasa kuelekea kunyoa Tripoli kutokea pale Libya.
ndio.
Wana Simba watarajie kitu cha namna gani?
Niwaambie tu wana Simba walioko nchi nzima na Ulaya pia waendelee kunywa supu au waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini ya, kwa sababu Simba ya 2017, 18, 19, 20 ndio imerudi rasmi.
Simba
Ya 2017, 18, 19, 20, 21 ile pila biriani pila minyamanyama, Simba ile imerudi ya.
bwana, mchezo wa kwanza ulikuwa sare ya bao 0-0. Mchezo wa pili tutarajie mchezo wa namna gani na mwitikio pengine kwa wanasimba unaonaje hasa baada ya jana hamasa na shamra shamra kutokea pale Karume?
Kwanza nasema tena, namshukuru Mwenyezi Mungu ametupa uzima. Sisi wazee wa Simba au vijana wa Simba, sisi ndio wenye shughuli hizi, na hakuna shughuli ndogo. Usije ukasema nyumbani una birthday ya mtoto alafu kaalika watu watano ukashangaa wamekuja 50. Simba hatuna shughuli ndogo. Tumeanza kampeni hizi na tumeanza hamasa hizi, lengo ni kuwafahamisha wana Simba kwamba mnyama ana jambo lake Jumapili saa 10 pale Lupaso. Tuna shida kweli na Ahli Tripoli, pia nao hatuna shida nao sana, tuna shida na makundi. Kwa hiyo hata Ahli Tripoli akimtuma mwakilishi wake, sisi tuna shida na makundi, hatuna shida naye sisi, ila atakaye kuja Lupaso sisi tuna shida na makundi
Simba Sports Club inatoka kwenye makundi, ndio shida iliyokuwepo, sio kwa Tripoli.
ya na sisi ndio zetu. Mnyama akijeruhiwa kwa risasi kidogo ikamchuna, hilo balaa nalo kuja nalo, tutatafutana.
Bwana, mwitikio umekuwa mkubwa na mashabiki wa Simba tunaona wanapita kuanza tiketi.
Ndio
Pengine labda una kitu cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu.
namshukuru sana mashabiki wa Simba, ni watu wa mpira, wanaipenda timu yao. Mashabiki wa Simba hawawezi kununua tiketi bila kuambiwa habari ya supu. Mashabiki wa Simba wanatoa pesa zao, wananunua tiketi, wanakwenda uwanjani. Sio mpaka uambie eti kuna supu sehemu ndio utapewa tiketi. Hatunywi, tumezoea kunywa supu. Hapa nilipo nimetoka kupiga supu tayari, chapati zangu 4, nimekaa vizuri. Wangekuwa wengine saizi wameshawekewa mabakuli ya supu ya bure bure ili wapate tiketi. Sasa sisi hatupendi kamseleleko, sisi tunapanda milima.
Kuna ule utaratibu wa mashabiki kwamba hawawezi kushangilia, wanashangilia dakika za mwanzo, baada ya hapo wanakaa kimya, ikifika goli nini. Sasa hivi mmekuja na kitu gani kipya kama nyinyi mashabiki?
Swali lako zuri, nakushukuru sana. Mashabiki wa mpira wa Tanzania hatuna vibe kama walilonalo Waarabu. Waarabu wana vibe la mwanzo mwisho. Sisi Tanzania utashangaa labda kundi la hamasa ndio linashangilia mwanzo mwisho, au wakute wekundu wa Terminal wanashangilia mwanzo mwisho. Lakini hii trip tunakwenda kuwafundisha jinsi gani ya kushangilia uwanja mzima. Kwa hiyo hata Mama Samia akiwepo uwanjani atasimama, atapiga makofi wakati mnyama anaingia.
Kwa hiyo tutarajia Jumapili mwanzo mwisho vibe.
Yaani tutamwaga maji mule ndani, sisi hatupigi makopo, tutamwaga mvua, mvua ya maji tu kwa mashabiki. Yaani sisi haturushi makopo wala hatuwashi moto, tutamwaga ni maji ya.
Tanzania kuna wawakilishi wa timu mbili, nazungumzia Simba pamoja na Yanga, wanapeperusha bendera kuelekea katika mchezo.
Ndio
Mko tayari kuwaona wapinzani wenu ukiwaombea waweze kufika hatua makundi?
kaka, mimi niwe muwazi kwa sababu naitafuta pepo. Mimi roho yangu imesimama imenyoka, siwaombe idua hata kidogo Yanga, natamani hata wafungwe goli 30 kwa sababu wana roho mbaya. Yaani nakuambia mbele ya media yako, Yanga siwaombei hata kidogo kwa Mwenyezi Mungu wafaulu. Natamani hata wafungwe goli 50 huko waliko, kwa kuwa wao wana roho mbaya, wana kisununu. Wazalamu tunasema wana kisununu, wana kiroho papo, wana kisogosogo, wana kisupusupu.
Yote yao
Umenielewa? Hata ukikutana na mashabiki wa Yanga hawajawahi kuiombea dua hata siku moja Simba Sports Club. Sasa baniani mbaya kiatu chake dawa. Mimi niwe muwazi tu, wakipasuka tena namshukuru Mungu amewapeleka Zanzibar, kwa sababu wale ndio wanaongoza kutuharibia uwanja, wanaweka mitakataka yao mule mpaka tunafeli. Kwa hiyo siwaombei hata kidogo Yanga, mimi nawaombea hata wangepasuka goli 30, inshallah Mwenyezi Mungu anajua.
Mgeni rasmi Yusuf Kagoma, mnazungumziaje?
Sio Yusufu Kagoma, Yusufu kaenda. Mgeni rasmi ni Yusufu kaenda. Ukisema Kagoma ina maana aje uwanjani. Yusufu kaenda, mgeni rasmi.
Bwana, ulisikia lakini wakati wao wanapiga kelele kwamba walimnunua kwa milioni 30.
Asante. Yule mchezaji sio wa milioni 30, ndio maana Simba walimpa milioni 90.
Kwa hiyo walikuwa
Yule mchezaji sio wa kuuza madafu, yule mchezaji anacheza mpira, ana familia. Alafu nikwambie kitu, naomba niwape siri. Walijificha kwenye kivuli cha Kagoma, Kagoma kawabeba mgongoni, amewashusha. Waache kuwadanganya mashabiki wao, wawalipe wachezaji wao mishahara. Walijificha kwenye mgongo wa Yusufu Kagoma, sasa hivi sijui watatutafutia nini cha kujificha. Wawalipe wachezaji. Ndio maana unakuta kesi haziishi kafu. Nao kafu na walaumu sana, wangeyafungia yale majamaa kwa sababu mahuni, wangewafungia hata miaka 3 wasisajili.
yaani walikuwa wanataka kumpa milioni 30.
Milioni 30 inaenda kumpa mchezaji kama Yusufu Kagoma, hiyo dharau, dharau. Hela hawana tena. Milioni 30 wenyewe walichangishana kwenye supu, walichangishana kwenye supu. Kwa hiyo waache kujificha kwenye mgongo, wasubiri Simba.